Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na leo hii tuko kwenye herufi I au E, yani ile I manake E kwa Kiswahili. Tukianza kuzungumzia herufi I kwa wanaume, ni moja katika nyota ambayo mtoto wa kiume akipewa jina lenye herufi I katika uzaliwa wake na kukua, changamoto ya kimalazi kwake sio kubwa sana, lakini ni moja katika mtoto ambaye mara nyingi atajisikia mwili mzito na mara nyingi atajihisi kama vile amebeba kitu katika mwili wake katika masuala ya kiafya. Lakini ni moja katika kijana ambaye mara nyingi akili zake zinafanya kazi vizuri, iwe shuleni au kwenye chochote ambacho anafikiria. Na hata kama atakuwa kiongozi, mara nyingi tasema kwamba kama anakuwa kiongozi wa dini inakuwa bora sana katika matumizi yao ya kiakili na uwezo wa kuongea na uwezo wa kuamua. Huwa kama anaamua jambo huwa anaamua katika haki sana. Ni moja katika sifa nzuri ambazo anazo. Lakini ni mtoto mwanaume ambaye mwenye herufi I, yani E kama vile Isa. Yani mtoto huyu tuseme kwamba ni mmoja katika watu ambao tunasema ni machifu, nyota yao ni ya kichifu. Kwa hiyo kama kuoa au kuzaa, yeye tunasema huwa hawezi kuzalisha mke mmoja. Yani ana uwezo kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, ni jambo la lazima tuseme kwake, au kuzalisha mwanamke zaidi ya mmoja ni jambo la lazima kwake. Na kama atajaliwa kuwa na kipato, akaweza kuwa na nyumba ambayo ina nafasi ya kukaa watu, ni mtu ambaye anaweza kuchukua watu aina mbalimbali, wanawake kwa wanaume, yani vijana ambao wanaweza kukaa kwake akawasaidia akaishi nao vizuri. Ni mtu ambaye ana maisha design hiyo. Lakini changamoto yake ya matumizi ya wanawake kwake huwa ni kubwa, kwamba tunasema huyu mtu ni tapeli. Ni mtu ambaye kwamba utapeli, anaweza kuwa na utapeli wa aina yoyote, iwe fedha, iwe utapeli wa mali. Yani mtu ambaye anaweza kuwa akili ya kutapeli, lakini mpaka kwenye mapenzi ana uwezo mkubwa sana kutapeli akili ya wanawake ambao anadili nao. Ni mtu ambaye ana nuksi ya kwamba akikopeshwa kitu uwezo wake wa kulipa ni mdogo, yani akikopeshwa kitu huwaga halipi. Hili ni jambo ambalo linawasumbua sana na changamoto katika masuala ya maisha yao, na hapo ndio huwa mara nyingi wanapata maradhi ya kichawi kutokana na vile ambavyo wanakopeshwa alafu wanashindwa kulipa. Kingine ni moja katika watu tuseme kwamba wanapata maumivu ya kichwa ni kutokana na kuchanganywa na masuala ya wanawake, kwa sababu wanawatumia sana wanawake na kuwazalisha wanawake. Tuseme kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba lazima azae na mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo hili jambo linafanya kwamba anawauzi wanawake wengi, michezo ambayo anafanyiwa inafanya kwamba anapata maumivu ya kichwa hasa kipindi cha umri wa utu uzima. Ni moja ya watu ambao hawana vitu vingi sana sana kwenye nyota yao, lakini nielekee kwenye herufi I mwanamke. I mwanamke naye vile vile tunasema kwamba ni mmoja katika watu wenye akili nzuri, lakini katika kukua kwake yeye anaanza kupata maradhi sana ya vidole vya miguu. Vidole vya miguu ni kitu ambacho kinaweza kumsumbua, na miguu yenyewe pia inaweza kumsumbua. Lakini kichangamoto kiafya ambayo inaweza kumharibia sana ni moja katika mtu ambaye mwenye tabia ya kuweka vitu moyoni. Yani kama anakasirika jambo anapenda sana kuweka moyoni, yani ule ugonjwa usononi ni kitu ambacho huwa kinawakuta sana na kinawafanya kwamba kiharibu kidogo mifumo yake ya kiafya, kwa sababu unaweza kumkuta mwanamke mwenye herufi I tuseme kama vile yani mwanamke ambaye jina lake litaanza na E. Kwa hiyo au anaweza kuwa anaweka vitu moyoni mpaka unamkuta pengine anapungua mwili wake, kama vile ana magonjwa anayemsumbua na nini, ni kitu ambacho kinamkuta. Lakini ana changamoto nyingine kwenye mapenzi. Ni mtu ambaye kama ndoa yake ya kwanza ikaferi, basi inakuwa haiwezi kutulia ndoa mpaka iwe mwanaume wa nne, at least ndo anaweza kutulia. Lakini kama atakiwa bahati yake nzuri yule wa kwanza akatulia naye, basi pia anakuwa na uwezo mzuri wa kutulia. Lakini tunasema ana uwezo mzuri wa kufanya tendo la ndoa. Hii ni pia ni changamoto kwa anahitaji wanaume ambao wenye uwezo kama wa kwake. Lakini tunasema vile vile ana akili ya kugushi. Ni mtu ambaye kama anataka kugushi kitu ana akili nzuri sana. Kama tulivyosema kwa wanaume wana uwezo wa kufanya utapeli, na yeye ana uwezo mkubwa wa kugushi. Hiki ni kitu ambacho kinawasumbua. Lakini maradhi ya miguu hasa akiwa watu wazima yanawakuta wote wawili, lakini maradhi ya vidole vya miguu vinamkuta sana mwanamke mwenye herufi I. Tuseme ni moja katika watu wenye akili nzuri na wanaweza kushirikiana na watu vizuri. Ni nyota ya mshale, nyota ya moto, nyota namba 9. I inafanana sana na U, yani U, yani kama vile E au U. Kwa hiyo hawa watu nyota yao ni moja, na ikifika kwenye U ile U kwamba tutaelezea na watu wa U watajielewa vizuri. Ni nyota namba 9. Siku yake nzuri ni siku ya Alhamisi, ndio moja katika siku yake nzuri, na Alhamisi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 7:59 mchana ndio nyota hii inakuwa na nguvu kubwa kwa kutawala, na ni siku nzuri ya safari, na nyota yao pia ni mshale. Kama unavyojua mshale ni kitu cha safari. Ni nyota nzuri sana na siku yao ni hiyo ya bahati, na rangi zao ni rangi kama zambarau hivi, Kama hicho. Sikumbuki vizuri, lakini kama itakuwa tofauti wewe utakayenicheki kwenye WhatsApp nitakwambia, lakini rangi kama zambarau hivi. Kwa majina naitwa Ali Hatibu Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Unaweza kunifollow kwenye Instagram kama RKK2021, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube yetu ya RKK na kunicheki kwenye WhatsApp kwenye hizo namba ambazo zipo hapo, tutakushauri.